Karibu tena katika kipindi cha 360 hapa Clouds TV, na mwanzoni pale mimi na mwenzangu Sam Sasali tulikuwa tunazungumza masuala fulani tu ya kimaisha kwa ujumla, namna gani binadamu uwe katika jamii ambayo inakuzunguka. Tukazungumzia masuala ya jinsi ambavyo unaweza ukayaishi maisha, kwa sababu dunia tumeikuta na tutaiacha. Changamoto uzikabili vipi, naona bwana. Lakini katika swala la changamoto uzikabili vipi, nafikiri huu ni uwanda mpana, kwa sababu unakutana na vitu ambavyo vingine ni negative sana, lakini vingine ni negative kawaida, na vingine ni positive. Positive unaweza kusema ndio mafanikio yenyewe, lakini pia kwenye mafanikio kuna changamoto zake. Lakini kuna maendeleo, kuna maendeleo ya utandawazi ambayo pia yanagusa teknolojia ndani na vitu kama hivyo, sheria kubadilika katika jamii husika, lakini pia wanasema mtindo wa kimaisha, wanasema fashion of life na vitu kama vingi namna hiyo. Mmomonyoko wa maadili utakutana nayo duniani kama hivyo, namna gani ambavyo uweze kuyakabili. Tumesikia majuzi hapa kuna mdada ambaye alimuua boyfriend wake katika staili ya kuchoma nyumba, nafikiri ilikuwa ni Madare, Dar es Salaam kama sikosei, kwa eneo husika. Na wiki iliyopita tukapata taarifa zingine ambazo hazikuwa nzuri kiukweli, za jamaa mmoja ambaye alimuua mwenzake kwa bastola na akatumia bastola hiyo hiyo pia ne kujiua. Sasa ni vitu ambavyo mara nyingi ukikaa ukafikiria unaanza kusema labda ndio maana jamaa walikuwa wanasema bana dunia ndio inaisha, dunia ndio imefika mwisho na vitu kama hivyo. Sasa tukasema ni vizuri tumpate mtaalamu ambaye yeye ana experience na haya masuala kimaisha, lakini kitaalamu atuelezee haya ambayo yanatokea hivi sasa yanatokana na nini hasa. Tukasema leo mimi na mwenzangu Sam Sasali hapa tumtafute mtu ambaye kidogo atatuonesha njia pengine ambayo itakuwa ni positive kwetu tuweze kuyaishi maisha vizuri. Naye si mwingine ni Mchungaji Charles Mwantepele. Yeye ni mwanasaikolojia lakini pia ni mtaalamu, mshauri nasaha. Hawa ni watu muhimu sana kuwa nao katika jamii, kwa sababu pale ambapo unaona kwamba umeyumba, umekata tamaa, ukiwapata watu kama hao, kwa sababu ndio taaluma yao, basi atakuweka chini. Na kwa uzuri kwa siku ya leo ni kwamba pamoja na kwamba yeye ni mwanasaikolojia na mtaalamu, mshauri nasaha, lakini kama nilivyokuambia ni mchungaji. Kwa hiyo tutakwenda pia katika swala la kiimani, tuweze kuangalia namna gani sasa tukaunganisha imani na maisha halisi yalivyo, hata katika utaalamu na imani, na tukaangalia jinsi gani ya kufika. Mchungaji Charles Mwantepele, karibu sana brother. Karibu sana, hapa ndo 360. Mwenzangu Sam Sasali hapa, na kama nilivyoeleza mwanzoni, nafikiri tujadili maisha kwa ujumla.
Amina.
Tuangalie sisi binadamu tuko hapa chini ya jua, tunatakiwa tuishi vipi. Pengine katika hali ya kawaida, Mchungaji Mwantepele, umekuwa ukifuatilia matukio mbalimbali ambayo yanajitokeza hivi sasa katika jamii.
Naam.
Kuna matukio ya kina mama kuuawa na wanaume zao, kuna vijana kwa vijana kuchomana visu, na kama majuzi ninavyotoka kuzungumza, kijana kamuua mwenzie naye kajiua, dada naye kachoma moto nyumba ndani kwa kuna boyfriend wake. Hivi hii hali unaizungumziaje, Mchungaji Mwantepele? Nini ambacho kinasababisha pengine?
Asante sana. Yako mambo mengi ambayo yanaweza yakasababisha hivyo vitu kutokea. Labda tuanzie mbali kidogo, nianze kwa sababu tunachozungumzia hapa, tunazungumzia juu ya afya ya akili pamoja na magonjwa ya akili. Sasa tunaposema afya ya akili tunazungumzia juu ya ule msawazo wa mtu anavyoweza kutoa hisia zake, anavyoweza kufikiri, anavyoweza kutumia mwili wake kufanya vitu mbalimbali. Sasa ule msawazo ukiwa balanced, ndo huyu mtu sasa anaweza kuwa na, tunaweza sema huyu mtu ana hekima, huyu mtu anajitambua na vitu kama hivyo. Sasa ukija upande wa pili sasa kwamba kutokana na hii afya ya akili kuna magonjwa pia ya akili. Sasa haya yako mengi. Yako mengi, nafikiri huko mbele tunaweza tukayazungumza, lakini niseme kwamba kila mwanadamu anayezaliwa anazaliwa akiwa na matatizo ya afya ya akili.
Kila binadamu.
Kila binadamu. Yaani hata wewe mtangazaji na Samu hapa, kila mmoja na mimi, kila mmoja ana matatizo ya kiakili. Sasa kuna kitu ambacho nadhani mnafahamu, bunduki.
Ndio.
Ili risasi toke, kuna kitu nakivuta wanaita trigger au trigger. Kwa hiyo Afya ya akili inaweza ukafikiria kwamba iko sawasawa, lakini kukutana na hiyo trigger sasa ndipo naanza kusema kumbe PJ yuko hivi. Sasa watu wanashangaa, lakini hiki kitu ni kwamba ulizaliwa nacho. Na kama ulizaliwa nacho, sasa inakuja swala la malezi kwa ujumla, tangu ukiwa mdogo mpaka unafikia hapo. Malezi yako uliyopata yalipitia katika hatua zipi, ulilelewa vipi? Sasa kwenye malezi haya kuna vitu viwili ambavyo unaweza ukavizungumzia. Baada ya kuwa mtu mzima, kuna kitu ambacho tunaita ni biased reception au perception. Yaani mtu anapoperceive vitu fulani inategemeana makuzi yake ya nyuma yalikuweje.
Dhidi ya hicho kitu.
Yes. Alafu baadaye kunakuwa na biased interpretation. Yaani utafsiri wa hicho kitu lazima kirudi kwenye makuzi yale ya nyuma, alivyolelewa, alivyokuzwa, na kama alikuwa ni mtu wa kuonewa, kunyanyasika, kutengwa, kudharaulika. Kwa hiyo hata maamuzi anayechukua sasa yatarudi kule nyuma. Tukumbuke kwamba mwanadamu anapozaliwa akishafika kwenye stage ya kwanza ya development pale, kichwa chake kinakuwa wazi kama memory card, inakuwa haina kitu. Kwa hiyo kila anachokikuta sasa anakisomba anakiweka huko. Interpretation inaanza kuja baadaye. Sasa madhara hayo yanaanzia huko sasa. Kwa kifupi ningeweza kusema hivyo kwa kuanzia. Yeah.
Sawa. Ndo kama hivyo, ni kwamba tumezaliwa brain yetu, yani kusema brain ipo lakini haina ingredients.
Ndio.
Lakini sasa SIM card ipo pale au sema flash haina kitu.
Yeah.
Kwa tunaanza kuingiza vitu. Interpretation ya vitu ambavyo tunaanza kuviingiza mara nyingi huwa inaanza kuonekana baada ya muda gani? Ukianzia kwenye ile development stage.
Inaanzia mapema tu, kuanzia ile tunaita 1 to 5, yani mwaka 1 hadi 5. Kama uko makini kumwangalia mtoto, unaweza kukuta vitendo anavyovifanya na mambo mengi, michezo anayocheza inaashiria kile anachokifikiria moyoni na kwenye akili yake na interpret nini ndo anachoweza kufanya. Labda nitoe mfano, nilipita kwenye familia moja, yule ndugu ana watoto wa kiume wawili. Sasa mle ndani ameweka zile nini toi, haya matoi ya Kichina, ameweka kila aina ya silaha unazozifahamu, na bahati mbaya kwamba zinatumia betri, kwa hiyo inaweza ikatoa mlio kama bunduki ya kawaida. Sasa katika kiwango kile cha malezi, maana yake hawa watoto watakapokuwa watu wazima au katika udogo wao wakipata silaha ambayo ni halisi, kwa sababu tayari wamejifunza kutokana na hizi toya wanazozitumia.
Ndio.
Baba nadhani kwamba labda ni sehemu ya kucheza, tayari akili yake umeshaingiza kwamba huyu mtu atakuwa mtu mbaya katika jamii. Kwa hiyo malezi ya namna hiyo huwa yanasababisha pia. Alafu jambo jingine ni kwamba sasa hivi hizi vyombo vya habari na social media zimekuwa nyingi. Zamani hazikuwa nyingi sana, na kwa sababu ya uhuru huo sasa huwezi kumzuia mtu akaingia huko anakotaka, akatafuta vitu vibaya na vitu vizuri, na mwisho wa siku anakuja kuvitumia katika maisha ya kawaida. Nakumbuka wakati huo tukiwa na redio ile Radio Tanzania RTD, hata nyimbo tu zilikuwa zinachujwa, hazikuwa hazipigwa ovyo ovyo.
Ndio.
Ukipeleka wimbo ambao una maadili tofauti negative, unazuiliwa, wala hautapigwa wala hautachezwa mahala popote. Lakini saa hizi mtu anaweza karekodi akaingiza kwenye YouTube, hakuna anaye control. Kwa hiyo katika mazingira hayo tutegemee mengi ambayo yanaharibu kwanza maadili ya Kitanzania. Japo tunafikiri kwamba ni maendeleo kutokana na utandawazi, lakini kiukweli yanaharibu sana mazingira ya Kitanzania. Sasa huko sasa ndo yanaweza yakatokea mambo mengi. Kwa mfano, unaweza kuta mtu anaangalia zile movies action. Sasa kule sana sana wanatumia vile vyuma vile.
Ndio.
Sasa inawezekana zile ni action tu, lakini yeye sasa anakwenda kuviweka sasa katika uhalisia kwamba kama mtu akinikosea naweza nikachukua hiki nikafanya hivi. Ili afikie huko, kuna vitu vingi pia ambavyo vina trigger sasa, na hasa kwenye suala la mahusiano, iwe kwenye ndoa au mahusiano kwa maana ya uchumba ama urafiki. Ukumbuke kwamba watu wanapoanzisha ule urafiki kuna uwekezaji, na hiyo nadhani hata nyie watangazaji mnajua, mtu anawekeza Anawekeza, tuseme, nitolee mfano labda kwa Samu hapa, alafu kaonekana PJ ameenda kupindua pale ambapo Samu aliwekeza.
Samu kawekeza.
Sasa kuna uhalisia namna anavyoguswa Samu na ule uwekezaji, halafu akifikiria pia kwamba PJ ni rafiki yangu wa karibu, kwa nini amenifanyia hivi? Sasa akiingia huko sasa ndo anaingia kwenye msongo wa mawazo, na ule msongo wa mawazo na vitu vingi, labda nieleze kwa mara ya kwanza hapa mwanzoni kwamba anaweza kaingia kwenye ile tunaita self esteem, yani tathmini yake yeye, uthamani wake katika uhalisia ni upi. Sasa self esteem iko high na low. Akiingia kwenye high, maana yake ndo hao utakuta wanafanya zile tunaita mass killing, kwa sababu unaweza kuta tabia zake zinabadilika. Alikuwa halewi, anaanza kuwa mlevi, anaanza kuwa mlopokaji, anasema mambo ambayo hayaeleweki na watu wanamshangaa. Yuko kwenye high. Akipata chombo hicho cha moto, anaweza kaenda kuua watu wengi sana. Saikolojia inatuambia hivi. Lakini akiwa kwenye low self esteem, maana yake atakuwa anajifikiria yeye kwamba kwani nimetendewa hivi, hakuna sababu ya kuishi. Kwa hiyo anaweza katafuta njia ya kujiondoa, ama kwa kujinyonga au kwa kujipiga risasi au kwa kufanya ile self stigma, labda anadhani kwamba njaa tu inaweza kamuua. Kwa hiyo hizo hatua mbili huwa zinatokea, lakini kuna vitu vingi hapo katikati. Kwa mfano, anaweza kapitia kwenye hali ambayo tunaita ni bipolar mood disorder. Sasa bipolar inachanganyika na vitu vingi, mawazo ambayo ni positive na negative. Sasa itategemeana, kama negative yako kidogo, basi atampelekea huko, lakini kama positive sasa atachagua hivi, kama anataka kuua, kwa nini siue watu wengi? Akili yake imemtuma huko. Tukumbuke tangu mwanzo nimezungumzia afya ya akili na magonjwa ya akili.
Ndio.
Kwa hiyo mambo yote yanasababisha na hivyo vitu.
Mzee Sam.
Wakati tunaongea hapa nikajitahidi kusearch, alikuwa tunaongea watu tunapandisha, kila mtu anapandisha vitu vyake kwenye social media. Hapa nina watu wameandika, wametoa process, how to kill myself, yani I attempted to kill myself. Ameandika mtu ametoa YouTube kabisa, the right to die, where can I commit assisted suicide? Unaona, assisted, yani unaweza kusaidikaje kutaka kujiua.
Asi? Aha. Ndio.
Imeandikwa help, I want to die for those considering suicide, kwa wale wanaofikiria wanapata msaada.
Ndio. Kujiua.
Kwa nini nimeraise hii issue? Sisi tunasomaga magazeti hapa kila wiki, kuna mtu kamuua, kuna mtu kauawa, kuna mtu kajinyonga kwa sababu
Ndio
Kuna mtu kanywa sumu.
kanywa sumu, pengine kuna burden anaiona kwake ni kubwa sana. Tunaongea na PJ hapa. Zamani sisi wakati tunakuwa tunaona nyinyi baba zetu wakati mnakuwa, ndio maana tunatoa mfano mwingine anasema mwingine sio mizuri, lakini nilikuwa nasema hivi, kiwango cha kuhifadhi siri ama mambo kilikuwa ni kikubwa sana.
sana.
Yaani baba na mama anaweza kawa na ugomvi kabisa, watoto hatujui. Baba anaweza kawa na mtoto mwingine huko, tunamwona siku anakufa. Sijui mama, sijui kuna mama anaweza kawa na mtoto, bibi sio mtoto wake, lakini kimya kikapigwa kabisa, nikalelewa. Na pengine baba anajua, lakini nikalelewa kama mtoto wa kawaida. Lakini sasa hivi sisi ukipata jambo kidogo tu, sijajua watu hawapendi stress au uwezo wa kuhimili mambo, tunatofautiana. Na kwa sababu hii sasa mtu anaweza akapata msaada vipi? Ndio nasema mwingine anaenda kulewa, mwingine anataka kutoa mawazo, kimawazo yako pale pale, mwingine kutoka pale hana njia nyingine isipokuwa ajiue, na misaada ipo kwa social media unataka kujiua. Kinachotutesa sisi katika afya ya akili kizazi hiki na kizazi chenu ni nini hasa?
Cha kwanza nadhani ni malezi. Yaani ukiangalia katika uhalisia wa sasa, malezi ambayo sisi tulilelewa, alafu sisi pengine tumejitahidi kulea watoto wetu, sasa yanaanza kubadilika kuanzia kwa watoto wetu. Kwanza zamani kulikuwa hakuna sehemu kubwa ya intermarriage,
Mwingiliano katika ndoa.
mwingiliano kwamba PJ sijui unatokea wapi,
Huyu. Mwanza huko.
Mwanza
Mwanza unaenda kuoa Mtwara.
Samu sio unatokea wapi, unaweza kuoa Arusha. Sasa ile kacha inapotofautiana, kuna kitu si tunaita culture shock. Unaweza ukaoa kwa sababu mmekutana hapa mjini na ukadhani maisha yale mliokutana, mimi siwezi kujua mlikutana katika maeneo gani, mazingira gani, mkafikiri hayo ndo maeneo au ndo maisha mtakayoishi. Lakini ukija kwenye uhalisia sasa, ukimtoa hapa labda mtu wa Mtwara ukampeleka Mwanza sasa, atakapofika kule kuna vitu vingi vitamharibu akili yake.
Culture shock pale.
Yes, culture shock. Sasa hiyo ndio inaanza kusema kwa nini niliolewa huku, mimi sikujua. Na bahati mbaya kwamba hayo mambo huwa hatuulizani kabla hatujakubaliana kwamba tutaishi pamoja. Kwa hiyo malezi kwa ujumla sasa hivi yako chini sana. Kipindi chetu yani nilikuwa nalelewa kwenye kijiji. Yani kwa mfano mimi nilikuwa mtoto wa kijiji. Lakini kwa sasa individualism kwamba mtoto wa PJ ni wa PJ tu. Sasa thubutu kampige kofi. Yaani kitakachotokea hapo, vyombo vya upigania vya harakati, haki za binadamu, wazazi na nini.
Haki za mtoto
Kwa hiyo unakuta watu sasa hata kimuona mtoto wa mtu anaharibika, anamwangalia tu kwamba nisije nikazua la kuzua hapa. Lakini zamani haikuwa hivyo. Yale malezi ya jamii nzima yalitusaidia sana kuonekana hivi tulivyo. Lakini kwa sasa hayapo. La pili, sasa hivi wazazi wengi wana harakati kubwa sana za maisha, kutafuta pesa. Muda wa kukaa na watoto hata dakika 20 haupo. Anatoka watoto wamelala, anarudi watoto wamelala. Bahati mbaya wanalelewa na msaidizi wa kazi. Na inawezekana msaidizi wa kazi naye hana maadili ambayo wewe unataka watoto wako wafanye wawe nayo.
ndio nayo.
Mwisho wa siku, badala ya kukaa na watoto unataka kuwafurahisha, tunasema kuwadekeza. Twende bichi. Wataenda huko wanaogelea, wewe umekaa na mke wako hapa, hakuna discussion au maongezi na watoto. Na wewe mwenyewe kwa mama mnaongea nadra sana, muda mwingi mmenuna. Sasa hawa watoto wanapata malezi kutoka wapi? Kwa hiyo mazingira pia yamesaidia, hivi vyombo social media zimesaidia sana kuharibu utamaduni na malezi ya watoto wetu. Lakini hata sisi wazazi tumechangia kiasi gani tunakaa na watoto wetu, tunaweza tukawaambia, yani tukatranslate au tukatransmit yale tuliolelewa sisi kwenda kwa wazazi wetu. Sasa kama hatuwezi kufanya hivyo, manake tutegemee kizazi kinachokuja kitakuwa ni kizazi cha hatari sana.
Ule ukichaa unao trigger ule.
Ndio.
Naamini kwa mimi, naamini huo unyama huo, naamini kila mtu anao. Ndio maana ukitrigger tu, kumbe huyu unaamka.
Ndio. Unaamka.
Mbona sasa hivi trigger ziko karibu mno? Yaani kwa maana kwamba zamani mpaka mtu atrigger alikuwa na hiari aondoke, jamani hapa nitaharibu. Kwa hiyo anaondoka kabisa. Lakini sasa hivi hiki kidude kiko karibu mno. Yaani kidogo tu mtu leo asubuhi kabeba vitu vyake anaondoka, mwingine anavunja TV, anavunja simu. Unasema huyu ni kichaa, ni mtu mzima. Mbona kiko mbali sana hichi kidude?
Sasa moja nililosema hilo la utamaduni tofauti linachangia. Lakini la pili, vyombo hivi vinasaidia kwa sababu zamani watu walikuwa nakufa japo sio kwa kiwango hiki. Lakini inawezekana ilikuwa nasikika kwenye kijiji kile tu. Kwa sababu haiwezi kusikika kijiji cha pili unless huyo mtu aliyekufa ana ndugu kwenye hicho kijiji. Lakini inaweza ikaishia kwenye wilaya, sio mkoa. Lakini saa hizi jambo linatoka Musoma, in a minute ilishafika nchi nzima na dunia nzima. Kwa hiyo hilo linasaidia pia. Lakini malezi yetu ya watoto wa sasa hivi hawaishi kwenye maisha halisia. Wanaishi maisha ya kufikirika. Na hata ndoa wakati mwingine zinapofungwa, watu wanafikiria vitu vidogo sana, sio maisha yatakayoishi kwenye hiyo ndoa. Ndio maana unaweza kuta kama ulivyosema Samu hapa, mkikosana tu mtu anaamua kuvunja vitu au anabeba vitu vyake akaondoke. Sasa sielewi wanafikiri nini. Lakini pia wazazi wapo. Wakati mwingine wazazi tumekuwa woga, tumewaogopa sana watoto wetu, hatutaki kuwaambia ukweli. Kama nilivyosema kwamba ukiona mtoto, kwa mfano siku moja nilikuwa kule Bunju, mtoto analia pizza. Baba kaingia nawasha gari, namuuliza unaenda wapi? Sasa naenda Mlimani City nikatafute pizza. Yaani mtoto amekuwa mkubwa kiasi ya kukudrive uwashe gari uende Mlimani City ukatafute pizza. Sasa hayo maisha ya kumdekeza mtoto sio kwamba tunawasaidia, tunawaharibu watoto wetu. Na mwisho wa siku Hawa watoto ndo watatufanya sisi tuingie kwenye msongo wa mawazo watakapoanza kutusumbua.
Ndio.
Na hivyo sasa akikua kwenye maeneo haya ndo anaingia kwenye vilevi. Vilevi kwa maana ya pombe, madawa ya kulevya na vitu vyote ambavyo vinalewesha. Akiingia huko tayari anaendelea kuharibu akili yake zaidi. Uwezo wa kufikiri mambo yaliyo sahihi unapungua sana. Kwa hiyo anapofanya vitu tofauti na hivyo, wala tusishangae. Lakini kuna mambo mengine, kwa mfano swala la uchumi linachangia pia. Mtu alikuwa sehemu fulani hivi, bahati mbaya kaondolewa kwenye kazi, hakujiandaa kuondoka, na yeye alikuwa anaishi tu tegemea mshahara. Huyo mtu anaweza kuwa akageuka kuwa mbogo baadaye. Mahusiano haya ndo yanaongoza zaidi, kwa sababu kwanza cheating sasa hivi ni kubwa mno.
Ni kama lifestyle.
Ni kubwa mno, yani mtu kuchiti anaona sio kitu cha ajabu.
Yaani asiye chiti ndo anashangaa, watu wanashangaa.
Anashangaa we ukoje. Na unaweza ukapita sehemu fulani ukakuta vijana wanauliza maswali, hivi kuna mume wa mke mmoja siku hizi? Sasa hilo tu tayari anayesikia sasa hivi kumbe unaweza kuwa na wake wengi. Umesema vizuri, sio ni Samu, kwamba zamani baba anaweza kuwa na mtoto nje hajulikani mpaka atakapokufa ndo anasema na huyu ndugu yenu. Lakini saa hizi ukizingua anakuzingua anakuletea mtoto mlangoni. Kwa hiyo sasa hayo mambo ndo yanachochea hivyo vitu. Na mtu mwingine unaweza ukaenda mahala hawa ambao watu wa karibu, akazunguka upande wa pili anasema hivi, Mama Samu, unajua kwamba mume wako ana mchepuko, naenda nyumba fulani namba fulani na amtumie kila kitu. Sasa huyu mke wa Samu anaweza kwenda kule sasa kama ana tindikali au ana chamoto, ndo matokeo haya mauaji yanatokea, kwa sababu yani vyombo hivi vya habari ambavyo na simu na vitu vya hii na teknolojia imesababisha mambo mengi yawe yanavuja na yanafanyiwa matukio ya uhalifu kirahisi zaidi. Kwa hiyo nadhani hilo pia linachangia, yako mengi yanayochangia, lakini akili yetu inavurugika haraka sana kwa sababu ya hizo.
Mchungaji na mtaalamu wa saikolojia, tunashukuru kwamba upo na unatuambia vitu ambavyo wewe umeviishi na vitu na sisi tunavyoviishi sasa hivi na pia unaviishi.
Naam. Naam. Amina.
Unafikiri sasa, nitakuja kwenye pointi yangu ile ya Sinza.
Ndio.
Kwa jinsi ambavyo unaona haya matukio yanatokea, ni jukumu la nani kujitoa, kusimama na kusema jamani, tunatakiwa tuende huku, tuende huku, hiki hapana, hiki sio hapana? Kwa sababu ukiangalia kuna barriers sasa hivi ambazo hatuwezi kuzivuka. Kwa mfano kwenye sema social media life ni vitu ambavyo kwa kweli kabisa sasa hivi imekuwa ni vigumu sana kumkataza mtu ku associate navyo. Sasa najaribu kuona hatari mbele kwa vizazi hivi ambavyo sasa hivi vinakuja, wadogo zetu, watoto wetu huko wanakokwenda, kama matukio haya ambayo yanatokea kila siku, kila siku yanaelekwa kama Sama alivyozungumza kwamba sisi tunakuwa hapa tunasoma magazeti, lakini kila siku haikosekani mtu kajiua, kasijui kauliwa, kanywa sumu, kajinyonga na vitu kama hivyo. Mwelekeo wa haya maisha yetu tunakwenda nayo, Mzee Mwakyembe.
Mwelekeo unaweza kuwa mbaya kama hatutachukua hatua. Sasa ulilosema hilo kwamba sasa hivi inaweza kuwa pengine ngumu kuwa na polisi kwa ajili ya vyombo vya habari na hizo social media, kwa sababu nyingine unaweza ukafunga hapa lakini nje vinaonekana.
Huko anaonekana.
Nakumbuka hata wakati ule zilizimwa, lakini watu walikuwa wanaona matukio yanayotoka. Lakini nadhani tulikosea ni kama kuingia kwenye hiki kipindi cha utandawazi, hatukujipanga kama nchi, na tukaingia sasa tukajikuta tuko kwenye tope, tunatokeje hapa tulipo? Hilo ndo tatizo. Lakini issue nadhani wa kwanza ambao wanatakiwa sasa waifanye jamii ielewe haya matatizo ya afya ya akili ni vyombo vya habari. Vielezee kwa maana ya kuwa na wataalamu wanaoweza kuelezea madhara ya hii afya ya akili na matukio tunayotokana nayo tunayoyaona sasa, itasaidia. Lakini pia jamii isaidie sasa kuchukua hatua. Naweza kutoa mfano, kuna mahala nilisikia mtu mmoja amejifungia ndani. Kuna mtu akaniambia, Pastor, kuna ndugu yetu mmoja, ndugu yake anakaa ndani. Sasa zile ni dalili za hatari za kwamba huyu mtu yuko kwenye sonona. Na kama ndugu namuona anashinda ndani, alikuwa hana kawaida hiyo. Siku utakapoona amejiua mle ndani utamlaumu nani? Kwa sababu itakiwa kama ye familia sasa achukue hatua, atafute watu wanaweza kumsaidia aidha kiroho ama kisaikolojia ambacho sisi tunakifanya sasa.
Lakini ukimwacha humo ndani tayari huyu mtu ana self stigma. Mwisho wa siku utakuta ameshakufa mle. Jamii yenyewe huwa inashangilia sana matukio yanapotokea na wanatafuta ule ushahidi wa mazingira. Lakini inawezekana hata huyu wajuzi huko wapi aliyechoma nyumba yule.
Sinza. Yule Madale huko.
Yes. Ukifuatilia kisaikolojia lazima yule ana shida ya kisaikolojia na pengine ilianza mbali. Maana nilisikia wanasema alimpa yule aliyemchoma 100,000, akasema nenda katumie, leo nimeamua kusaidia, alafu baadaye urudi. Baadaye akachukua vidumu akaenda kuchukua mafuta. Maana yake aliintend na alikuwa amejiandaa. Sasa kama kuna watu walikuwa karibu wangeweza kumsave yule kijana. Sasa wanajua hawa ni wapenzi, labda ni maisha ya kawaida. Lakini hata kule alikoenda kununua petroli, kama wanamfahamu yule binti hamiliki gari wala pikipiki, wangemuuliza hii petroli ya nini? Sasa tunaangalia tu biashara, amekuja mteja unampimia, kumbe anaenda kufanya uhalifu. Kwa hiyo vitu hivyo jamii sasa inatakiwa elimishe. Mtu ukiona na dalili hizi, hebu tafuta maarifa ya kumsaidia huyo mtu.
Hebu tusaidie dalili kama tatu au nini tunasema tukimwona ndugu yako ana dalili hizi, anzeni kukaa standby.
Kaa chonjo.
Kwa sababu mfano unasema kama ulivyosema pale kwanza, mtu alikuwa mtu kujichanganya ukaa nje. Ghafla anaweza kukaa peke yake. Anajifungia ndani apende makelele na nini. Sasa kuna dalili zipi tukianza kuona mtu hizi tuhisi bwana, hebu tufuatilie.
Huyu jamaa anatuacha huyu.
Asante. Ngoja niseme chache. Kwa mfano kwenye sonona, dalili ya kwanza ambayo pengine mtu mwenyewe muhusika anaweza kuambia, anaumwa na kichwa kisichotulia kwa muda mrefu. Anaweza kanywa depressant, Panadol, mara diclofenac, lakini kinatulia kwa muda alafu kinaanza. Maana yake huyu kuna vitu vingi viko kichwani mwake havina majibu. Kwa hiyo anajaribu kukituliza hivi, haiwezekani. Cha pili, huyu mtu anakosa hamu ya kula. Kama ndugu wako karibu anaona huyu mtu alikuwa anakula, ile appetite inapungua na hata ile utamaduni wake wa kula unapungua. Hiyo ni dalili mojawapo. Lakini dalili ya tatu ni mtu kukosa usingizi. Analala labda dakika ngapi, akiamka mpaka asubuhi. Na hili la kukosa usingizi mwisho wake sasa ndio linasababisha hata ajali barabarani. Labda Samu unatoka Bunju unakuja huku, hukulala kwa sababu ya sonona. Unaendesha gari unaona linakuja mbele hulioni kwa sababu tayari uko after mood. Alafu kitu kingine ni mtu huyu anaweza kuwa kama yuko kwenye hai ile anakuwa mkali. Hakuwa na tabia hiyo, anakuwa mkali. Unajua tayari yuko na mabadiliko. Na hapendi kukaa na mtu, anajitenga. Sababu ziko nyingi na dalili ziko nyingi. Lakini hizo kwa kifupi ukiziona kama ni ndugu yako au jirani yako, basi jua huyu tayari ameshaanza kufikia kwenye hatua ambayo sio sahihi.
Moja kati ya tulikuwa tunaongea na PJ hapa asubuhi, tuna asilimia kubwa sana ya watu ambao tumegundua hawaishi. Tunadhani maisha ni gari, tunadhani maisha ni jumba kubwa, tunadhani kwa hiyo tuna pilika pilika, tunasema vipi natafuta maisha bwana, lakini yeye mwenyewe pia katika ile hali aliyokuwa pale anasahau kuishi.
Ndio.
Tunaongea na PJ, tumeenda maeneo huko vijijini, mtu anakula zake muogo, anakula zake yuko raha starehe, hana viatu, t-shirt imechanika, ana watoto wake.
Ana watoto wake.
Juzi nimeenda zangu Zanzibar, Pemba kule, nikutana na mmoja anaitwa Mohamed, ana watoto 12.
Yuko happy.
Yuko hapa bwana. Nikirudi nyumbani 12 wote wa nini? Nikirudi nyumbani vile wanavyonigasi kanipandia nini, mimi najisikia raha. Wewe kama mimi nao wawili sasa, kwa hiyo sasa napambana na maisha sasa. Maisha sasa ndo haya haya. Yaani hakuna maisha mengine ambayo unadhani wewe utakuwa nayo zaidi ya hayo unaisha sasa hivi. Kwa hiyo tunaongea na picha tutasema watu wengi tunaamini sasa kumbe hawaishi. Hii ni na ukweli kiasi gani?
Ni sahihi. Kuna kitu naita personality mood disorder. Yaani ukizungumzia hayo ya magari na nyumba nzuri, sio gari tu. Kuna magari mengine wanasema sio usafiri, mengine sio gari, mimi sielewi tofauti yake. Lakini sasa watu wanaangalia kwamba akiishi maisha hayo ya ufahari ndio anaonekana na maisha. Sasa ndio inaitwa ni personality mood disorder. Maisha hayako hivyo. Na ile tayari ni mental illness, yani ni tatizo la magonjwa la akili.
La akili.
Hapo sasa.
Kwa sababu mtu anaiga maisha anayoishi PJ wakati yeye hana uwezo wa kuishi.
Maisha halisia hayako hivyo, na bahati mbaya kwamba kizazi hiki hakiridhiki sana na hali iliyopo, kwamba sisi zamani Sam, yani mpaka mimi nimeanza kumiliki gari nakaribia kustaafu, lakini kwa nyie vijana nadhani it's impossible kwamba unapoanza the same year unataka umiliki gari, umiliki na nyumba nzuri. Sisi tulikuwa hamna, mtu anakufa akiwa kwenye nyumba ya serikali au nyumba ya shirika, tofauti na nyie sasa. Kwa hiyo hiyo mood disorder inaongezeka kutokana na huu utandawazi, kwamba watu wanadhani, ndio maana utakuta wanabadilisha magari kama nguo, unavyoweza kubadilisha nguo. Lakini kuna wazee wengine wakushangaa mpaka gari. Mimi na gari Mark II Baruni ya mwaka 95 ndio naitumia. Lakini kwa wewe nikikupa watu watakucheka. Sam, umefilisika gari gani?
Lakini wewe uko comfortable.
Mimi niko comfortable, kwanza inafanana na umri wangu.
Safi kabisa.
Kwa hiyo hicho kitu kitasumbua sana. Na ndio maana hata rai yangu ya kwanza kwamba maadam sasa vyombo vya habari vimeanza kuona hii tasnia, career hii ya counseling na psychology nadhani haijatiliwa muhimu sana katika nchi yetu. Lakini mimi ambaye nayaishi haya maisha nimeokoa watu wengi waliopita kwangu. Kwa hiyo najua inavyofanya kazi. Na swala ni kufanya, kwa sababu kujua saikolojia ni sehemu mojawapo, lakini sehemu zile techniques za kumfanya huyu mtu mrekebisha akili, hiyo ni kazi nyingine. Na kwenye techniques kule ziko techniques nyingi ambazo kwa mfano kwenye akili tunatumia sana kitu tunaita CBT, Cognitive Behavioral Therapy. Sasa hapo unacheza na akili ya mtu ili uweze kumbadilisha arudi kwenye hali ya kawaida. Kwa mfano mtu ambaye anaanza kuchanganyikiwa sasa, anaingia kwenye hali mbaya, anafika kwenye kitu tunaita mild schizophrenia, yani dalili za kwanza za kuwa kichaa, kwa Kiswahili wanaita chizi. Sasa akifika pale anaweza asichukue hiyo medication, yani matibabu ya dawa, unaweza ukamrekebisha akili yake. Lakini kizidi hapo sasa lazima aende Mirembe aanze matibabu ya changamoto ya akili. Sasa yetu tunaita changamoto ya akili, ukisema kichaa maana yake kama umemnyanyapaa mtu, na yeye akisikia anaweza kakata matumaini kwamba hawezi kuishi.
Yes.
Lakini changamoto za akili kila mmoja, hata sisi hapa wakati wote kisha trigger tu, huyo alikuwa mtangazaji wa Clouds bwana, sijui nini.
Alikuwa mtu safi tu.
Sasa imani pale inakuja, wapo watakao sema umerogwa, wapo wasema ulidhulumu, sijui na vitu vingi, lakini it's a psychological problem ambayo inakuja hapo.
Ulitembea na mke wa mtu.
Mimi sio muumini sana wa uchawi, japo najua uchawi upo, hata kwenye maandiko ipo. Lakini sasa hivi magonjwa makubwa yanayoharibu afya ya akili ya watu ni haya ya kisaikolojia.
Mchungaji Pastor Charles
Naam. Yep.
Samu alikuuliza zile dalili kwamba kama ukimuona mtu kama haeleweki, tumezizungumza hapa vizuri sana.
Ndio.
Kwa mfano ingetokea haya matatizo ambayo tumeyasikia yalitokea Sinza, ya jamaa akachukua bastola akampiga bwana Gifti, wapumzike kwa amani wote wawili, alafu naye akajipiga. Inasemekana walikuwa wamekaa pale tangu asubuhi katika hiyo baa, na tukio nafikiri kama sikosei limetokea mida ya mchana mchana kama sikosei, au kuelekea mchana kuelekea jioni, lakini hizo dalili hazikuonekana ambazo mmezizungumza hapa zote.
Ndio. Akifika kwenye low huwezi kuona dalili wala hasemi. Nikupe mfano mmoja. Kuna nasema kwa sababu sio kitu ambacho nitakuwa nimeingilia uhuru wake, haki yake ya uhuru. Nilikwenda pale Ubungo, kuna kipindi nilikuwa nafanyia huduma pale Ubungo, maeneo ya Kibadamu. Sasa kuna mahala nilikuwa naenda kunywa supu, nikamuona dada mmoja hivi, ana umri kama miaka 40 hivi. Yaani nilipofika pale nilipomsoma, huyu mtu ni msomi, lakini kwa nini yuko hivi? Amevaa nguo kwa kweli ndio yuko kwenye zile dalili za kwanza za uchizi. Nikamwangalia, baadaye nikasema sasa huyu namsaidieje? Ameshalewa asubuhi mapema.
Ndio.
Nikaachana, lakini niliporudi nyumbani Roho wa Mungu akasema hapana. Awe na hela asiwe na hela, yule mtu anatakiwa msaidia. Asubuhi yake nikarudi. Nikamsalimia Kiingereza pale, kajibu akasema yes. Nikamwambia can you sit here? Akaja kakaa. Sasa nikamconfront kwa kumwambia matatizo alionayo kwamba dada una 1 2 3, mtajia mambo matatu. Hapo ndo akaishiwa nguvu. Umegundueje? Ambia nimekuona. Kaambia uko tayari nikusaidie?
Akasema niko tayari. Sasa kwenye process ile alitaja mambo mengi ambayo ilitakiwa nishirikiane kwanza na ndugu zake ambao walimnyanyapaa. Yeye alikuwa ni mtumishi, alipofukuzwa kazi ghafla maisha yakabadilika. Akiwa kazini aliwapa mtaji wadogo zake wawili. Aliporudi kule wakamnyanyapaa, hawakutaka kumrudishia ile hela. Kwa hiyo plani aliyo plani alitakiwa aondoke na hawa watu watatu, hawa wadogo zake wawili na yeye. Na mpaka ilifikia mama yake mzazi akamweka ndani kwa siku 3.
Haitaka kuwaua na yajiue.
Yes, yes. Kwa sababu hawataki kumpa kile ambacho aliwasaidia. Sasa wanaona hana haja, hana hali nzuri na kazi hana, hata hela yake hawataki kurudisha. Baadaye alipomfungulia kule kwa mkoani, akarudi Dar es Salaam, akawa analala kwenye container, anasubiri walevi saa 8, saa 9 analala. Fikiria we mama, haogi, hafanyi nini. Sasa hizo dalili za kwanza. Sasa hivi nikikuletea PJ kwamba ndo huyu hapo, huwezi kuamini. Na siku moja akanitania, ambia dokta, naomba uje unywe soda. Akaninunulia Coca-Cola, nami nikasema yes, asante Mungu kwa sababu amepona. Kwa hiyo vitu hivi viko mtaani, mtu anamshangaa tu, mtu anapita anamnyanyapaa. Lakini kuna watu ambao wanafikia kwenye changamoto kubwa ya kiakili ambao wanaweza wakasaidiwa. Sasa inategemea, unaweza ukamsaidia hapa, akifika nyumbani wanamfokea, wanatrigger kichaa, kinarudi pale pale. Hiyo changamoto ya afya ya akili.
Kwa hiyo nataka kuniambia au tuaminishe kwamba sisi wote ni machizi.
Wote, yani trigger, wakati ikitrigger tu ile, wala wasishangae.
Wakati tu hujafika tu umelifuka. Moja, afadhali uzuri ni mwanasaikolojia pia na mchungaji.
Ndio.
Moja kati ya watu wanaoongeza vichaa nchini hapa ni wachungaji, hasa haya makanisa yetu ya kisasa, mkiamini kwamba kuteseka ni sehemu ya laana, mapito ya mwanadamu ni sehemu ya laana, na Ukristo wa kufurahia ni kuwa na magari, kuwa na majumba, kuwa na success. Mwisho wa siku waumini wenu kutwa nzima ni kupambana. Akiamini kutembea kwa miguu ni laana, kizazi cha tatu na cha nne. Akiamini kutokuwa nacho ni mateso, na wanajikuta wakati mwingine sasa kile kichaa kinawashika kiasi kwamba wakati mwingine wanavuka. Nikiangalia, yani ukiangalia ukimwangalia hivi anayoongea sasa, hizi kama sio dalili za stage ya kwanza, basi yuko kwenye point ya kwanza, point 5, kwa sababu ame advance. Haya mafundisho yametokea wapi?
Bahati mbaya mimi sikujipa uchungaji. Nimeingia darasani kwa miaka 8. Kwa hiyo nafahamu neno la Mungu, nafahamu Mungu anataka nini. Sasa hivi kwa sababu ya utandawazi huu, mtu pige leo anaweza kaamka tu akaanza kujitangaza. Sikuna watu nadhani walikuwa humu ndani, si bado wapo, walijipa uchungaji. Sasa kuna uchungaji wa kuitwa na Mungu na kuna uchungaji wa kujiita. Na hayo mafundisho ambayo Sam umesema mimi siwezi kuwajibia, lakini mimi nadhani ni mafundisho dhaifu. Yaani unapofundisha prosperity, yani utajirisho. Lakini kuna maneno pia ambayo mtu mwingine anaweza kayatumia akafundisha watu wakawa maskini kwamba tulikuja bila kitu, tuondoka bila kitu. Sasa kinachotakiwa ni elimu ya kweli, mafundisho ya kweli ya kuwafanya hao watu waende mbinguni. Labda nikupe mfano mmoja. Unaweza ukasikiliza mafundisho kwamba njoo nikuombee utapata gari. Watu wanaamini. Lakini huyu anayemuombea anasema mchangieni mtumishi apate gari. Sasa ukweli uko wapi?
Yaani ajiombei apate gari, apate gari.
Yeye hajiombei, ila mchangie apate gari.
Afu waumini sisi tuombewe na sisi tuchangiwe.
Ila wewe Samu na kuombea upate gari. Sasa hapo unaweza kuona sasa hiyo contradiction kwamba kuna mafundisho dhaifu ambayo watu wa Mungu wanapotea kwa sababu hawana maarifa na hawataki kukaa kwenye neno la kweli. Kuna mtu nilimwambia siku moja, alikuja mahala fulani tumekaa. Hebu samahani PJ, sogea mbele kidogo hivi.
Hivi.
Sasa alivyokaa hivyo alirudi nyuma. Akakaa hivi, nikamwambia sogea mbele. Nikamuuliza kwa nini? Anasema naogopa kuanguka. Unaogopa nini kuanguka wakati umekaa kwenye kiti? Lakini baada ya kupata ile background yake kwamba amepita huko kwenye hayo mafundisho hayo, walimuaminisha kiasi ya kwamba mpaka saa hizi ana hofu hata ya kutembea peke yake anaogopa.
Kwa hiyo sio kila mafundisho, na neno la Mungu anasema sio kila mtu asemaye Bwana Bwana ni mtumishi wa Mungu. Wengine ni watumishi wa binafsi, watumishi wa wao wenyewe. Kwa hiyo mimi naamini makanisa yale ambayo yaliitwa kwa utaratibu, watumishi wao wakasomeshwa, wakaelezwa. Kama wanafanya labda kwa sababu wanataka kuwafurahisha tu hao watu, lakini neno la Mungu halisemi hivyo. Asiyefanya kazi na asile. Huwezi kumwombea mtu akapata utajiri kwa kuomba. Mungu ashushe gunia la pesa kutoka mbinguni? Hapana.
Takwela feki hizo.
Hapana. Unless unafundisha watu wafanye uhalifu. Lakini neno la Mungu linawafundisha watu wafanye kazi, wafundishe entrepreneurship ili mtu ajue namna gani anafanya hiyo biashara na tunzeje ili mwisho wa siku apate na hela ambayo itakuwa ni halali. Lakini kuwadanganya watu ambao mwisho wa siku. Lakini bahati mbaya tu kwamba hawa wanadamu hawakumbuki. Nakumbuka habari ya Kibwetere kule Uganda. Aliwaambia mwaka 2000 ndio mwisho wa dunia. Kwa hiyo watu wakakusanya kila kitu wakapeleka kule. Alipoona imefika yale masaa sasa inaanza hiyo saa, alichowafanya ni aliwachoma moto.
Choma moto.
Kwa sababu alijua aliwadanganya. Sasa watu wanataka sana nini? Miujiza. Lakini kwa neno la Mungu anasema, Yesu anasema hamtaamini hata lini mpaka muone muujiza. Muujiza wa mwisho uliofanyika ni wa kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Hakuna muujiza mwingine. Lakini kwa sababu watu wanataka magari, wanataka miujiza, ndo wanaenda huko. Kuna magonjwa ya kawaida ambayo ni psychological, mtu anaombea mpaka anatoa povu. Sasa ni kwamba unamsaidia mtu huyu apate magonjwa zaidi. Mwanadamu anatakiwa apite kwenye sehemu nne. Ya kwanza mentally, ndio maana kina Pigia kina Samu ulisoma. Ya pili physically, ukiugua unaenda hospitali ukatibiwe. Ya tatu psychological, umeumwa nini, mental illness, unatafuta msaikolojia counselor akusaidie.
Ndio.
Ya nne ni spiritual. Sasa mtu akipita kwenye vitu vinne, hizo injili za kitapeli hazitakuwepo. Watu wataelewa ukweli uko wapi, wanatakiwa wafanye nini.
Moja kati ya maeneo ambayo nadhani nyinyi mnahitajika sana ni magerezani. Tunakaga panapije, mtu kaachiwa leo na rais, kesho kafanya tukio lingine karudi.
Kesho kafanya tukio lingine. Karudi.
Wale watu tulikuwa tunaulizana hivyo, wanapokuwa kwenye mchakato wa kutolewa wanaandaliwa?
Kurudi uraiani kweli?
Huyu mtu ameondoka miaka 20 iliyopita, huku hatuna WhatsApp kaondoka, hatuna taa za barabarani, hatuna flyover.
Flyovers hakuna.
Ndio.
Ghafla tunasema atoke gerezani achangamke tu na sisi aende kwenye ile spidi ile ile. Tunasema kwa nini hawa watu sio wanapelekwa kwenye magereza? Wanawaandaa wale watu kisaikolojia kwamba either ku one to one session au whatever. Hiyo ndio la kwanza. La pili, tuna eneo lingine ambalo mnahitajika sana, mimi nadhani vyuo vikuu. Mwanafunzi atakuwa anashangilia tu degree yake, akija huko akutana mtaani kulivyo, huku unanyoka. Anajikuta sasa anapata kichaa cha akili. Kozi tulomwambia sisi inalipa, kija mtaani haipo. Ofisi alikuwa anategemea wamefunga COVID-19. Kichaa kinaanza kumshika. Unakuta mtu anashinda tu ndani. Naambia vipi? Hataki kutafuta kazi, hana matumaini ya kutafuta kazi. Na tulikuwa tunaongea hapa sema yeye anatafuta alichosomea. Kwa nini nyinyi hamuunganishi kwenye hivi vyuo vikuu, hamuunganishi na magerezani? Tusaidie kupunguza hivi vichaa.
Asante. Labda kwanza nianze na maelezo. Nakumbuka huko nyuma kuna msamiati ulitoka, kuna watu walikuwa wanaitwa mafataki. Fataki ni wale ambao watu wazima walikuwa wanaharibu watoto wadogo, hao wanafunzi au watoto wa nyumbani. Sasa lile lilikuwa ni neno, mimi naweza kusema ni la kisiasa, labda la kuhamasisha watu wawatambue watu wabaya. Sasa mtu kama yule aliyeitwa fataki akikamatwa, hao wanaosimamia sheria kwa maana ya jeshi la polisi litaangalia mazingira ya hilo tukio, likipeleka mahakamani, watu wa mahakama watatafsiri sheria kwamba huo ni unyanyasaji na nini. Kwa hiyo sheria inasemaje? Miaka 30 jela, anafungwa. Lakini hawajamwangalia yule mtu kisaikolojia, alikuwa mzima. Sasa fataki kwa mimi ni watu ambao tunaita wana disorder ambayo inaitwa ni pedophilia.
Pedophilia ni wale watu ambao wana disorder, hawezi kudate na mtu mzima, anataka vitoto vidogo. Ile ni disorder.
Wewe ni ugonjwa.
Ugonjwa.
Yes.
Ha?
Sasa ukimfunga yule mtu hujamsaidia kutoka kwenye hiyo, akirudi anakwenda tena kukamata katoto, hajapona.
Sisi tuna wagonjwa wengi sana huku mtaani. Kwa sababu hajapona.
Hiyo miaka uliyomweka gerezani haitamsaidia kwa sababu ulienda kumtumikisha, yani zile fatiki, lakini akili yake hujairekebisha.
Ndio.
Atazalisha, atapigwa mijeredi kama ipo, lakini akirudi mtaani anaenda.
Akiona tena na watoto.
Na wakati mwingine mtu mwingine anakuwa amezoea yale mazingira ya magereza kwamba kula na kula na kuishi huku, kwani aje sumbuke huku. Kwa hiyo anafanya tukio ili arudi kule aendelee kaishi kule.
Arudi hotelini eh.
Kwa hiyo hilo mimi nadhani sio labda kwa sababu polisi haikuwekwa vizuri. Ni kweli huko kwenye vyuo na magereza huduma za kisaikolojia na kiroho zinatakiwa. Sasa mara nyingi kiroho zinafanyika, lakini kisaikolojia sina uhakika. Na sio huko tu, kwa sababu hata mtu sisi huwa tunafanya tunaita post pre-retiring counseling. Yaani kwa mfano Sam au PJ unataka kuretire, kama unataka kuja kwangu nikusaidie, nitakupa hiyo therapy kwamba nakuandaa kwamba utakaporudi kule uishije. Na usipoandalia unaweza kukuta kila siku unakuja unakaa hapo nje getini, kwa sababu akili yako bado haiamini kwamba umeshastaafu hapa. Sasa lile ni tatizo lingine. Sasa watu wengi wanaweza kuwa kwenye ofisi kubwa za kiserikali hawaandaliwi, lakini pia wale wanaoachishwa kazi au wanaofukuzwa, hawa ndo wanapata matatizo. Baada ya muda kufuatilia hao watu wakuta ashapigwa na stroke. Kwa nini? Kwa sababu lile jambo limetrigger, akili yake imeharibika. Nitaishije sasa? Heshima tu ile ya kuheshimiwa mheshimiwa haipo, lazima aharibikiwe. Kwa hiyo anaingia kwa matatizo ya kiakili au changamoto za kiakili kwa sababu ya aina au nature ya kazi aliyokuwa anafanya. Kwa sababu mtu mwingine heshima, kumuita mheshimiwa is a big deal. Sasa akikosa ile haitu, alikuwa anapigiwa saruti, hapigiwi.
Ghafla haiti tena bila kutayarishwa.
Samu ulikuwa huna uwezo wa kumsogelea, saa hizi unaweza hata ukampusha.
Ukampiga.
Ile tu tayari anaingia kwenye tatizo kubwa la kiakili na anaweza sidumu muda mrefu. Ndio maana unakuta wastaafu akishastaafu huwa hawaishi muda mrefu kwa sababu anakuwa hajajiandaa. Kwa hiyo hilo ningeweza kulisema hivyo.
Piga siku moja alikuja na swali hapa gumu kidogo, tukashindwa kulijibu kiuhalisia.
Ndio.
Tunaanza lini kujiandaa kustaafu? Ukiona umri umekaribia karibia, tunaanza kujiandaa, au kuanzia sasa hivi hapa nilipo nianze kutengeneza fikra yangu kwamba kuna siku ili siku nisije kashinda pale getini, mara unaambiwa na kipindi chako kashaekwa mtu mwingine, lakini akili yako bado imekataa kurejista.
Yeah.
Sasa mimi na Piji tunaambiwa sisi tunataka kujiandaa kustaafu, lakini Piji akatuuliza tunaanza kujiandaa lini kustaafu? Ndio tatizo kubwa ambalo tukitoka hapa tunakutana na wastaafu wengi sana, wanataka kuanza kuuza mayai, wanataka kuuza ukwaju, ubuyu.
Ubuyu.
Mtu alizoea tu anasaini hela imeingia, anasaini, ghafla pa kusaini hapa hapo.
Aya, hela imeingia.
Lini mtu aanze kujiandaa kisaikolojia kuhusu kustaafu?
Asante. Labda nitoe maelezo alafu ndo nijibu hilo swali. Mwanadamu anaishi kwenye, sana sana walio wengi wanaishi kwenye phase tano. Hatua tano za maisha. Hatua ya kwanza ni 1 mpaka 20 miaka.
Hiyo moja pekee.
1 hadi 20.
Stage number 1.
Stage ya kwanza. Kwamba hapa anakuwa na ile guidance au security ya wazazi mpaka miaka 20. Hapo sasa tayari unaanza kufikiria kwenda kwenye chuo. Kuanzia 20 mpaka 40 mtu anakuwa kwenye chuo vya kawaida au chuo kikuu. Ndio mahala ambapo mtu anaanza kutafuta hayo ambayo sasa anataka ayaishi. Ukishaanza ile phase 3, yani ya 40 to 60, hapo kuna majukumu ya kujenga na kuanza kufikiria kwamba baada hapo utaishije. Lakini kujiandaa kuishi maana yake unaanza kwenye phase 2, ile ya 20 to 40. Ile ya 40 to 60 maana yake unakamilisha vile vitu ambavyo ulikuwa hujavikamilisha. Phase ya 4 ni 60 to 80. Hapo sasa ndio magonjwa mengi ya pressure, stroke na ile dementia, yani kusahau, unaanza kusahau vitu ulikuwa akili iko vizuri, akili imechoka, unaanza kusahau. Phase ya 4 ya 5 ni ile 80 to 100. Sasa
Ile ya lawama ile.
wanaofika huko sio wengi, Na wanaofika kule sana sana wanaleta shida hata kwa hao wanaobaki. Itegemee uchumi wake aliwekaje. Kama alikuwa ni mtu wa kawaida, wale ambao unamwanua unampeleka nje alafu unamrudisha ndani ni shida. Na watoto wa siku hizi hawana upendo, inakuwa ni changamoto kwao.
Hata muda huo hawana.
Kwa hiyo maandalizi ni fezi ya pili na ya tatu, natakiwa umeshayaandaa. Lakini pia ambacho mimi ningewashauri vijana au watu waliopo kazini sasa hivi, yani hata kama ulikuwa muhimu kiasi gani kazini, ulikuwa ni potential kiasi gani kazini, lazima ufikiri kwamba wakati wangu umefika, kuna mtu mwingine anatakiwa achukue hiki kijiti. Usiseme bila mimi hakitakwenda kitu, sio kweli. Na ukiwa na hiyo notion, maana yake utakapostaafu utapata matatizo mengi sana, kwa sababu kwanza huwezi kukimbizana biashara hiyo ya mayai wakati huo umeshastaafu, hata nguvu huna.
Unakuja kununua shiti na babu.
Sasa hivi watu wanafanya biashara mtandao, wewe utaweza? Sio rahisi. Halafu wakati mwingine vijana hawezi kuja kwako, kwa sababu hata kwenye biashara kuna vitu vyao wanaviangalia humo kwamba huyu babu huyu, achana naye. Kwa hiyo ile tu inaweza ikakusaidia ufanye ukapoteza afya yako kwa ghafla, afya ya mwili, na mwisho wa siku unapoteza afya ya nini, unaanza kuwa na ule ugonjwa wa kusahau. Labda kitu kingine na naamini si hakijaulizwa, niseme kwamba kwenye hii sonona hii ambayo tunaita depression, kuna kitu kingine tunaita trauma. Trauma kwa Kiswahili tunaita kiwewe. Yaani kuna mazingira fulani ambayo yanasababisha watu wapate kiwewe.
Kiwewe ndo wenge hilo. Ndo wenge hilo.
Wenge.
Si wenge.
Wenge hilo.
Kwa hiyo ile inatokana na mazingira mengi. Nitoe mfano, kuna mtu
Kiwewe kikoje? Yaani mfano cha kiwewe, huyu mtu ana trauma, ni mtajuaje nina trauma?
ni kama huyo nilimwambia PJ kwamba hawezi kukaa hivi kwa sababu anaogopa nini?
Wanaogopa kuanguka.
Kuanguka.
Una kiwewe.
Kwa hivyo
Hilo wenge sasa.
vitu vinatokea na watu hawajui. Juzi juzi hapa kuna mtu ni mfanyakazi tu mkubwa, baada ya kufahamu huduma anayotoa alikuja, alikimbia huko kazini akiogopa kufa, anasema naumwa sana. Alipofika kwangu nikamwambia wewe huumwi, ili kuthibitisha nenda hospitali kapima. Akapima magonjwa yote ambayo anahisi kwamba anaumwa hana, lakini anaogopa. Alafu akawa hataki kuangalia TV, hawezi kula, hawezi kulala. Kwa hiyo ni phobia ambayo tunaita trauma kwa sababu ya mazingira. Kwa mfano wewe hapa uko hapa, mpendwa wenu mmoja kaondoka. Kwa mfano juzi tumempoteza friend wa, kesho anapotea mwingine wa karibu. Hiyo trauma itakupata tu, kwamba kama mlikaa hivi, ameanza yule amefuata mimi, sasa ni mimi na hapa nakiacha kiti nakimbia.
Kiwewe. Mfano
Sasa ile inahitaji psychological treatment, na sasa iko ngumu sana kwa sababu ya mazingira tunayopita, hasa kwenye haya magonjwa ya mlipuko kama corona na vitu vingine. Watu wanaogopa kabisa.
Ndio.
Sasa trauma zingine ziko kwenye level ya familia, nadhani siwezi kuvizungumza sana hapa. Kwenye ndoa viko, kwenye mahusiano vipo, viko sehemu nyingi tu. Yaani kuna vitu mtu anaweza kusababishia trauma, tunaita traumatization, yani anakutraumatize. Sasa hilo lipo kwenye level nyingine. Kwa hivyo vitu pia vikamfanya huyu mtu awe na kiwewe, hiyo mnaita kiwewe, nini, wenge
Wenge.
wenge.
ya
Da.
Moja kati ya maeneo ambayo pia tuna changamoto sasa hivi ni kuchukuliana. Sijui sio kuchukuliana, sijui ni sawa. Yaani
kubebeana mizigo au kuchukuliana wapenzi.
wapenzi kwenye mantiki ya
Aha.
Mahusiano.
mahusiano. Culture shock siku hizi haipo mpaka pengine ufike kijijini. Unamwona mtu umekutana Instagram, kapost post picha, mara yuko hotelini nini, ukajua jamaa mambo safi. Mnakwenda kule, sisi naambiaga tuongege na piga hapa. Tunawapenda sana wake zetu. Lakini ikifika saa 11 tunaambia na hapa kazi tu. Kuna jamii inaenda inanisubiria kule. Unapiga kazi wakati mwingine mpaka unarudi usiku. Familia unakutana nao mnaenda vizuri. Lakini wake zetu wakaenda kuulizwa, tuna mapungufu mengi sana.
Sana tu.
Na wao wana mapungufu mengi sana. Lakini sisi tuliaminishwa na ninyi wazazi wetu kwamba This part of life. Yani hata babangu alikuwa ananiambia mke wako angekuwa malaika angekuwa anakuboa sana. Ukimtuma kikombe anaonyesha tu mkono chika leta. Unaanza kuogopa baada ya kufurahia. Lakini siku hizi sasa kumekuwa na tunaona watu wamekuwa wepesi mno. Yaani kidogo tu kamua. Vipi? Nikuta simu yake anachat chat na wanawake, kamwekea sumu. Mtu kamua mwenzake.
Si uwe sumu, uwe simu hiyo.
Anakaa mwingine kaka, mimi nimemkuta kuna mwanaume anachat chat naye, kwa hiyo nimemuua yule mwanaume. Ufikiria yani ilikuwa vipi? Kwa nini hii level ya mtu kudili na changamoto zao? Mwingine kabisa tatizo la kwao analipeleka Instagram, social media. Wanaume wengine duniani wapo tu.
Kanunua kabati kaweka kwenye Insta.
Kaka kule. Sasa asubuhi tunahitaji wale.
Sasa
Nini
ulishamba. Ulishamba.
ulishamba. Yaani ana ushamba na ulimbukeni.
Tumewabatiza hivyo. Na ulimbukeni.
Sasa mnashindaje kudili na hili jambo ambavyo kama sisi wazazi kwa dini na sisi tunadili nalo kwamba wewe unaaminishwa wale wanaoandika andika kule ndoa nini na nini maisha yako hivyo, usipokutana na mnashindwa kudili naye hapa. Wamenuniana vikao vya wazazi na kwenda kwa sababu gani? Birthday yangu kununulia simu. Ha? Watu wanafunga simu mpaka na raba bendi na mawasiliano yanakwenda. Huu uwezo wa kuto watu kuambatana unakwamia wapi?
Wanapendana vizuri tu.
Shida inaweza ikachangiwa pia na social media, lakini shida pia ni malezi. Yaani mimi sina uhakika kwamba jambo lako Samu ukiliweka kwenye mtandao inaweza kuwa likapata suluhisho kule. Kwa mfano, mtu anaanza kudeti na msichana au msichana anadeti na mwanaume, yaani wa kwanza tu amempata, anamposti kama vile tayari ameshafunga ndoa ni mume wake. Sawa, sisi tutaona, na mimi nasoma sana hiyo mitandao ya kijamii, nafahamu vijana wanakoelekea, lakini the same utakavyoachwa. Wakati mwingine mimi huwa nawauliza, unakuta mtu ameposti nyimbo za kiroho, lakini kisikiliza naambia tayari ukishaumizwa. Yaani nyimbo zile
Unaona kama ana Mungu hivi.
zinaashiria wala haisaidii. Mtu kaachwa anaposti zile nyimbo za masimango za kuachwa na nini. Sasa tunaelekea wapi? Kwa sababu ile haina suluhisho. Sana sana unawapa watu faida, na kwa faida hiyo wanaweza kukuharibu zaidi. Mimi nadhani maadili yale pia tunahitaji kuyaangalia kwa upya, kwa sababu kuna grupu moja, sio kama Samu umeliona, nasema urafiki uchumba sio ndoa. Niliingia mle nikawa naangalia vile posti. Mimi sijaona na yani nimepata shock kwamba zamani wadada walikuwa hawajiposti au wanaume, kwamba PJ anaweza akajiposti sasa hivi mimi nafaa kwa kazi gani? Sasa ukiangalia comment mwingine anasema we tingo si we nini. Sasa maana yake anatafuta nini? Recognition, kwamba watu wamtambue. Lakini pia mwanamke ambaye anasema jamani natafuta mchumba kwenye mtandao, huyo ni wa kuogopwa kama ukoma. Kwa sababu kama una kasoro, kwa nini ujitangaze? Watu watakuona. Mke mwema anapatikana mahala kwa heshima, sio kwenye mtandao.
Wanasema kizuri cha jiuza, kibaya cha jitembeza.
Chajitembeza, ndio hivyo sasa. Kwa hiyo unakuta vijana wetu wamelimbukia huko, wanaposti vitu vya ajabu ambavyo mwisho wa siku vinawaumiza, na wakiumia ndo hao wanaishia kufa, wanaishia kuuana. Lakini hayo maadili hayatawasaidia sana. Mimi naamini kama unatumia mtandao kwa ajili ya biashara, mimi sina shida. Sio biashara ya mtu. Yaani biashara ya vitu, nauza labda mashati, nauza saa. Hapo mimi nadhani sina shida.
Unauza maharage.
Lakini kwenda kujitangaza kama chungu kwamba jamani natafuta mchumba, siamini. Na huyo mtu atakaye kuja kwa njia hivyo hatatoka kwa Mungu. Anataka kukuumiza tu. Na mfano mmoja, kuna mtu alidanganywa, akamdanganya mzazi wake huko mkoani, wameanza kuchati humo kwenye mtandao, hawafahamiani. Lakini mwisho wa siku akajengewa matarajio makubwa kwamba hayo nayo tafuta atayakuta. Alipofika mjini kapelekwa sehemu ambayo hakutegemea. Kajikuta asubuhi anaamkia huko. Yaani fikiria ni mtu namuona mara ya kwanza. Halafu baada ya hapo ndo naanza kushangaa. Kwanza alimpiga kilevi, akamchanganya akili. Halafu anajikuta amelala mahala ambako siko. Baadaye anaanza kumcheki sasa, mawenge ameisha hayo saa 4, ameshamblock, hakumpata tena mpaka kesho.
Nakuta pale ameshachanganyikiwa. Kwa hiyo ibidi nianze kazi ya kumsaidia. Lakini unamwaminije mtu umekutana kwenye mtandao na hamfahamiani, halafu mpaka mnafika hatua kubwa kiasi hicho? Sasa wengi wanaumia kwa sababu hawajui haya mambo wanayatafuta wapi, wanashauriwa wapi. Na bahati mbaya vijana wengi huwa hawapendi ushauri, wanadhani wanajua sana, lakini mimi nasema hawajui. Sisi wakale tunayajua ya zamani, ya sasa tunaweza kupredict hata yanayokuja, lakini wao wanaangalia hapa tu na kesho. Kuna mtu mmoja, kuna kundi fulani nafanya nalo kazi la chuo kikuu cha Dar es Salaam, huwa nawapa changamoto, kauliza ni mume gani unayetaka ukaolewa naye? Binti moja akakurupuka, anaye mwenye hofu ya Mungu. Kamwambia, utajueje kwamba na hofu ya Mungu? Akikuletea usanii, kama anajua wewe unaimba mapambio, anakuja pale anaimba mapambio mpaka anagaragawa, sasa huyu ndo mwanaume. Ukiingia kwenye 18 hautaamini kwamba ni yule au ni mwingine.
Kumbe zile zilikuwa ni mbinu za kivita tu.
Yes, MK. Kwa hiyo vijana wengi wanapotea huko kwa sababu hawajui nani anamtaka kwa lengo lipi na kwa nini anataka kuingia huko.
Ndio.
Sasa hata mafundisho wanataka mafundisho yale ya utajirisho aliyosema Sam hapo, ya kutabiriwa kwamba wewe utakuwa na gari. Gari fanya kazi, nyumba fanya kazi ujenge. Wauliza wazazi wako wamejenga nyumba baada ya muda gani.
Ndio.
Usifikiri tu naibuka unless unataka kuwa mwizi. Hapo utajenga nyumba mapema. Kwa hiyo haya matatizo yataendelea kukua ni kwa sababu hatujui pia namna gani tuende kwa sasa.
Sawa, sasa Pastor, mchungaji Charles Mwantepele, kwa kweli tumepata darasa zuri sana.
Ndiyo. Amina.
Kwa sababu sisi kabisa, sisi wenyewe tumekaa na wewe hapa, sio kwamba eti tunauliza kwa niaba tu ya mtazamaji, hapana.
Shule bila ada. Tunaponea humo humo.
Na sisi tunaponea humo humo kiukweli kabisa.
Amina.
Tuwe wa kweli.
Amina.
Sasa nafikiri muda nao wenyewe sio rafiki sana.
Amina.
Lakini kiukweli kabisa kwa ambayo umeyazungumza, kiimani, kiroho pamoja na kitaalamu kama mshauri na saa, lakini pia mwanasaikolojia, kwa mtazamaji ambaye amekuwa na mdau wetu ambaye amekuwa akifuatilia, atakuwa kwa namna moja au nyingine wanasema ameretreat, yani kwamba amejitafsiri, ameangalia alipokuwa amekosea, karudi, anaweza akapata nafasi ya kusonga mbele.
Ndiyo. Ndiyo.
Tulikuwa tunaomba tu kwa dakika chache
Ndiyo.
ukisaidia kizazi hiki cha sasa ambacho kiukweli kabisa tunaweza kuwa tunakilaumu, lakini kimekuwa overpowered au tuseme labda kimekuwa overloaded na mizigo mingi sana, lakini hasa mzigo wa utandawazi ambao umekuja na masuala ya maendeleo ya teknolojia. Kweli kabisa kwamba teknolojia imekuja na mazuri yake, lakini imekuja na mabaya yake, ili basi waweze kuendana vizuri, waweze kuishi dunia vizuri, kwamba waweze kuyaishi maisha yao vizuri, kwa kufuata maadili na vitu kama hivyo. Lakini pia at the end of the day ni kwamba wao wenyewe waweze kupata ile prosperity ya mtu mmoja mmoja, lakini na taifa kwa ujumla, kwa sababu athari zake zitakwenda kwenye level ya familia, level ya mtu mmoja, na hatimaye kwenye level ya familia na ya taifa, na hatimaye tukapoteza mwelekeo. Kwa dakika chache, karibu.
Asante. Mimi nianze na wazazi. Wazazi tukumbuke wajibu wetu kuwalea watoto na hasa kuwafinyanga vile ambavyo tunadhani watakuwa rasilimali bora kwa nchi yetu na kwa kizazi chetu.
Ndio.
Wazazi wengi tumejisahau hapo. Kwa mimi niwaombe wazazi warudi waangalie ni wapi ambapo wamekosea. Hilo ni la kwanza. Lakini pia vyombo vya habari vitusaidie wakati mwingine kuandaa vipindi vya elimu kama hivi, vitasaidia kuamsha, ku create awareness kwa watu kwamba kumbe mimi haya matatizo nilionayo ndo haya wameyazungumza. Sasa wapi natafuta msaada? Na la tatu, wajue namna ya kutafuta msaada, kwa sababu haya mambo ya lazima pia tukubali kwamba kwa dunia tunayokwenda saa hizi saikolojia tiba ni muhimu kuliko wakati wowote ule. Kwa hiyo watafute hao ambao ni makansela na masaikolojistii wawasaidie katika kuwanachi, na hao watawashauri. Kama linahitaji medication atamwambia nenda hospitali, linahitaji spiritual litamwambia nenda kanisani au msikitini, vitu kama hivyo. Lakini mtandao usituvae sisi. Mtandao ni mzuri, lakini tukiutumia vibaya utatupeleka pabaya. Tufanye vitu ambavyo vinampendeza Mungu kwenye mtandao, lakini pia vinawapendeza wanadamu. Tusifanye vitu ambavyo vinawaudhi wanadamu, pia vinamuudhi Mungu. Mwisho wake hatutafika mahala pazuri. Kwani niombe jamii yetu ya Watanzania tusaidiane katika hii transition tunayopita sasa, ambayo mwisho Tunaweza kuwa na kizazi ambacho hata hivi vyombo vya habari hivyo havitaonwa, kwa sababu mkiondoka ninyi watakuja watu wa ajabu sana ambao hata watu hawata concentrate kuwaangalia. Na hiyo ndo rai yangu kwangu, kwenu na kwa Watanzania.
Sam, hilo lilikuwa ni la kwangu. Kwako wewe kabla tujahitimisha.
Mimi hapa Pastor, kuna mtu mkubwa sana anatamani kupata namba yako.
Okay.
Ana kijana wake anahitaji msaada. Ni muda mkubwa sana wa 360, lakini amesema bwana, nadhani hapa bado nahitaji pia msaada wa Sonona.
Okay.
Huyo ya kwanza. La pili, nikiwaga Dodoma, nikiendaga Dodoma nafikiaga most of the time wakati mwingine ni Dodoma Hotel. Sasa nisome hii message hapa. Hongereni sana Pije na Sam. Kipindi hiki na mchungaji ni elimu tosha. Tuko wengi sana hapa tunafuatilia kipindi.
Ndio.
Wengi wameanza kukiri madhaifu yao baada ya kumsikiliza mchungaji. Mimi ni Willington, General Manager New Dodoma Hotel.
Umeona nilichokuwa nakwambia sasa kwamba kwa mtu ambaye amesikiliza kwa umakini kabisa tangu tulivyoanza, kuna kitu amepata ambacho si ajabu kikabadilisha maisha yake kuanzia hivi leo.
Okay.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo GM pale, Mungu akubariki sana kwa kufuatilia, na watoto ambao wamefuatilia nitampa namba huyo jamaa mwingine ili watu wengi wafaidike na kusaidika.
Na nafikiri pia yeah.
Pija kama ulivyosema haikuwa kwa ajili yao tu wale, lakini na sisi pia tumeponeamo.
Yes. Kabisa kabisa kabisa.
Tunajifaa tunaulizia kama kwa niaba, lakini unajua hili ni la kwangu mimi hili, niende nalo vizuri kabisa.
Na sisi tumepona. Kabisa kabisa. Labda Pastor Charles Mwantepele, kwa faida tu ya marafiki zetu ambao na wadau waliokuwa nasi kwanza tangu mwanzo, kama hawa ambao wenzetu wa Dodoma Hotel Dodoma, na kuna mtu anahitaji pia msaada, sio huyo tu ambaye amemsema sana, labda kwa faida yao tu ungehitaja tu nambari hizo za kwako ambazo wanaweza kukupata kwa urahisi zaidi waweze kupata msaada.
Ndio. Asante, mimi nawashukuruni kwa hilo. Nadhani kweli Watanzania wanahitaji msaada. Niombe nitaje hizo namba. Nina namba ya Tigo ya 07 07 15 475
07 15 475
784 na 4.
784.
Taja tena,
Okay. 0715, nikikosea mchungaji utanisaisha.
Sawa.
0715 47 57 84. Sijui kama niko sahihi.
Yes. Yes.
Nairejea tena kwa mara nyingine. 0715 47 57 84. Ni Pastor Charles Mwantepele, lakini zaidi ya kuwa pastor au mchungaji, yeye ni mwanasaikolojia, lakini pia ni mtaalamu wa
Yeah.
labda na nyingine au nyingine.
ushauri nasaha.
Labda namba nyingine ya Voda ni 07 57 725
07 57 725 321.
321. Yeah, na hizo ziko online masaa 24.
Okay, kwa hiyo ya Voda
Wakati mwingine huwa najibu message hata usiku saa 8 nikiamka nasoma najibu.
na sawa.
Kuna mtu alinipigia saa 8 akasema mimi nataka kufa mnizike karibu na kaburi la babangu. Mama yake akanirushia message toka Moshi, nikamwambia huyo hawezi kufa. Angekuwa nakufa singesema. Kwa hiyo mama lala usingizi, asubuhi nitamsaidia na atakuwa hai. Na mpaka sasa yuko hai kabisa.
Haiwezekani.
Sawa, hii nambari ya Voda ya Pastor Charles Mwantepele ni 0757 725 321. Unapatikana Dar es Salaam lakini.
Niko Dar es Salaam, na kwa hapa Dar es Salaam ni nani? Ni jirani yenu hapo nyuma. Hapo Concept TV.
Aha. Ah, okay.
Okay. Hapa tu.
Niko hapo. Yes.
Okay.
Safi sana.
Yeah.
Sawa. Sam, nafikiri tukiondoka tuondoke wote na Pastor Charles Mwantepele kwa sababu tayari ni saa 4 hiyo na muda wetu kama hivi.
Okay.
Kuna issue ambayo jana ulijaribu kunidokezea tu. Hii ni kwa niaba ya James Tupatupa katika benchi la ufundi. Labda tumjazie tu nyama kidogo tu kwa sababu maongezi marefu leo yalikuwa ni shule ya mchungaji Charles Mwantepele.
Ndio.
Ni kwamba baada ya ligi kuu ya soka Tanzania bara kukamilika weekend iliyopita na Simba kutawazwa bingwa kwa mara ya 4 sio ya ngapi vitu kama hivyo. Kuna timu ambazo zimefanikiwa kusalia katika ligi kuu ya soka Tanzania bara VPL, na kuna timu ambazo zimeshuka daraja moja kwa moja. Sasa kuna timu mbili ambazo zenyewe zimeepuka kushuka daraja ambazo ni Coastal Union ya Tanga na Mtibwa Sugar ya Morogoro. Sasa hizi timu mbili ambazo zilikuwa zishuke daraja zimepata ahueni ya kwenda kucheza playoff na timu mbili ambazo zilikuwa zinashiriki ligi daraja la kwanza, lakini zilishika nafasi ya pili katika kila kundi. Inamaanisha kwamba mshindi wa kundi A wa pili alishika nafasi ya pili na mshindi wa pili katika kundi B ndio wanacheza na hizi timu mbili ambazo ni Coast na Mtibwa, kwamba hata mshindi katika hizo mechi ndio atapata nafasi ya kupanda daraja. Nikimaanisha kwamba Coastal Union hii leo wanacheza na Pamba ya Mwanza ambao ilishika nafasi ya pili katika kundi lao, na mechi hiyo inacheza katika uwanja wa Nyamagana saa 10 za jioni, na nikimaanisha kwamba Pamba watakuwa ni wenyeji wa Coastal Union.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Sawa, eh? Ni mechi ambayo ina mvuto mkubwa sana kwa sababu Coast wana historia yao, Pamba wana historia yao kubwa tu kwamba wamewahi kuwa mabingwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wakaandika rekodi ya kuweza kuitoa timu moja kutoka huko Shelisheli kwa jumla mabao 17.
Kabisa.
Nafikiri Pastor Charles utakuwa unakumbuka historia hiyo vizuri sana. Kwa hiyo Pamba baada ya miaka 20 wamekuwa wakijitahidi sana kupanda daraja ili waingie ligi kuu. Mwaka jana walicheza playoff lakini bahati mbaya wakateleza kwa Kagera Sugar. Hii ni nafasi yao nyingine. Kwa hiyo ninapozungumza Sam, nafikiri hata jana kuna baadhi ya message ulizipata kutoka kule Mwanza na Sim kwamba mji mzima au jiji zima la Mwanza limenyanyuka namna hii.
Yes, yes, yes. Yes. Mwiji mzima wa zima.
Kwa hiyo wanasubiria tu ile saa 10 waingie pale Nyamagana, ukipokea na matumaini kwamba leo Pamba watapata ushindi mnono kabla ya kwenda kurejeana na Coastal Union siku ya Jumamosi uwanja wa Mkwakwani. Leo tarehe 21 Jumatano.
Ndio.
Ina maana baada ya mechi ya leo tu Pamba wana safari ya kutoka tena Mwanza kwenda Tanga, hali kadhalika Coast wana safari ya kutoka Mwanza kwenda Tanga kwa ajili ya mechi hiyo.
Kuna wageni.
Lakini mechi nyingine ni kati ya Transcamp ambao walikuwa wanacheza na Mtibwa Sugar. Hii Transcamp ni timu ya wanajeshi na nao pia walishika nafasi ya pili katika kundi lao. Kwa hiyo kwa siku ya leo, yani katika masuala ya mpira soka, ukiachana na lile tukio la Jumapili kule Kigoma ambapo kuna treni maalum kabisa hivi sasa watu washaanza kuchangamka kwa tiketi la Simba na Yanga kombe la shirikisho.
Ndio. Yep.
Lakini habari kubwa mjini, habari kubwa Tanzania hii leo, hasa hasa watu wanaangalia mechi ya Pamba na Coastal Union, lakini kwa upande wa pili pia Transcamp dhidi ya Mtibwa. Lakini uzuri sana ni kwamba mechi hizi zote mbili Azam wametufanyia favor, zitaonyeshwa live ili kuondoa kidogo zile sintofahamu kwamba Coast sijui ni timu ya Mguto, alafu pia Karia rais wa TFF anatoka Tanga, pia inawezekana Coast ni yake akafanya mambo yake, lakini hapana.
Okay. Simtofahamu.
Ni kwamba kwa sababu TV zitaonyesha, basi sisi macho yetu kwa watu ambao tuko mbali tuangalie kwenye TV, lakini kwa mikoa husika kama Mwanza na Dar es Salaam basi mnaweza mkafika physically.
Ndio.
Tukushukuru sana Pastor Charles Mwantepele kwa msaada wako na kwa darasa la tosha kabisa.
Asante, na mimi nawashukuruni nyie na muendelee kuwaelimisha Watanzania.
Asante sana. Asante sana.
Asante sana.
Tukushukuru mtazamaji wa Clouds TV, hasa kipindi cha 360. Hayo ndiyo ambayo tumeyakusanya kwa siku hii ya leo, lakini kikubwa ni darasa kutoka kwa Pastor Charles Mwantepele. Hatuna la ziada, tukutakie tu Idi njema, Idi Mubarak. Basi kama umechinja, kama tulivyozungumza pale mapema na Asam, kula na familia yako, enjoy kwa furaha, kwa amani, siku ishe vizuri. Kwa niaba ya mwenzangu Sam Sasali pamoja na timu nzima ambayo ilikuwa upande wetu wa pili, ambao unahakikisha kwamba unatutazama vizuri na content inakuwa nzuri, maudhui, Nurdin Kabwanga ambaye ni mtayarishaji wetu pamoja na Ezra Kaya. Mimi naitwa PJ Paul James, nasema asante kwa kuwa nasi, siku njema na tusherehekee sikukuu hii kwa amani na utulivu. Asante.
Na kutaarifu tu mwanapa pia naye kaja kazini.
Naam. Mwana hapa ya yes, na ndugu yetu mwana hapa upande wa digital, tukushukuru sana.
Maana ameenda nyumbani afu hujamtaja hapa.
Inaweza kusababisha matatizo kweli kabisa. Jamani, asante.